Kwa makazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu stendi hadi saiti, na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote. Ukubwa wa viwanja ni futi 50 kwa 40, bei yake ni shilingi 1,300,000 tu, na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa, na kwa wateja wenye kuhitaji kufika, usafiri upo kuanzia wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam mpaka saiti ni bure, bila kusahau huduma za kijamii zote zinapatikana kama vile maji, umeme na nyumba za ibada. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0673035288 na 0755105124. Nyote munakaribishwa kupata viwanja kwa bei nafuu, kwa bei nafuu.
Hii ni Mtoro TV.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za kheri zimiminike kwa wingi kwa kiongozi wa umma, kipenzi cha umma, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, watukufu wapenzi wana ukumbi wa kituo cha dua cha Islah Islamic Dua Center, makao makuu ya nchi ya Tanzania katika jiji la Dodoma, jiji ambalo liko katikati ya nchi yetu na mkoa ulio katikati ya nchi yetu. Na leo tukiwa siku ya 4 ya dua na wiki ya pili tangu kuanzishwa rasmi kituo cha dua cha Islah Islamic Dua Center, kituo ambacho kitakuwa kinahudumu huduma za matibabu za kibaiolojia na yale yasiyokuwa ya kibaiolojia. Kupitia kituo hiki mtapata faida ya matibabu sahihi ya maradhi pasi na kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtapata matibabu sahihi ya magonjwa ya kibaiolojia na magonjwa yasiyokuwa ya kibaiolojia. Magonjwa yasiyokuwa ya kibaiolojia yamegawika katika makundi manne. Kundi la kwanza ni magonjwa ambukizi yanayotokana na sababu mbalimbali. Kundi la pili ni maradhi yanayosababishwa na mambo mengine mbalimbali ya kisayansi, magonjwa ya kurithi kama vile presha, sukari, vidonda vya tumbo, magonjwa ya kawaida ya kibiolojia hayo, upungufu wa damu na kadha na kadha na kadhalika. Na walillahi alhamdu, kituo cha Islah Islamic Center ni moja ya vituo vyenye uhakika wa matibabu, kwa sababu kwanza tunamtegemea Mwenyezi Mungu katika kila hatua ya dawa tutakayokupa, tukiamini kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayeziwezesha maradhi katika miili ya wanadamu na ndiye anayewezesha dawa ifanye kazi kwa maradhi yanayomkabili mwanadamu. Lakini la pili ni timu iliyobobea ya kitafiti ndani ya kituo cha Islaha. Mimi ndugu yenu Dr. Sulle ni mwanachama wa baraza la utafiti wa maradhi au magonjwa na mimea tiba katika bara la Afrika, na kutokea Tanzania mimi ni mkurugenzi wa mambo ya nje, mwakilishi wa mambo ya nje kutoka Tanzania kwenda kwenye baraza la utafiti la maradhi kwa maana ya magonjwa na mimea tiba barani Afrika. Tuna chama kinachowaunganisha watafiti wa mimea tiba katika nchi mbalimbali bara la Afrika. Tanzania mimi nakuwa mmoja wao wa washiriki. Kwa hoja hiyo tu tunapata fursa ya kushirikiana na nchi mbalimbali bara la Afrika juu ya kutafiti magonjwa na mimea tiba inayoleta tija katika matibabu bila ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana nikasema katika kituo cha Islaha Islamic Dua Center mtapata dawa ambayo hujawahi kuionja mahali popote. Dawa ya kwanza mtaiona leo, tuseme inshallah. Leo kila mmoja atapewa kidonge cha mti unaitwa Feitiço Preto Tree. Kila mmoja wenu atapewa dawa ya kidonge kimoja tu atameza, kinaitwa Feitiço Preto Tree. Hili ni jina la Kireno. Mti huu unapatikana katika nchi ya Mozambiki. Katika bara la Afrika miti hii inapatikana nchi tatu tu. Central Africa inapatikana katika nchi ya Kongo na inapatikana katika nchi ya Mozambiki, yani Msumbiji. Na hizi nchi tatu katika bara la Afrika ndio nchi zinazoongoza kuwa na misitu mikubwa zaidi kuliko nchi yoyote Afrika. Kwa nini mti huu au miti hii imeitwa Feitiço Preto? Kwa nini imeitwa hivyo? Hilo ni neno la Kilatini, amini, ni neno la Kireno, ni neno la lugha ya Kireno. Tafsiri yake kwa Kiswahili uchawi mweusi. Tafsiri yake kwa Kiswahili inaitwaje? Uchawi mweusi, Feitiço Preto. Na hicho kidonge chenyewe ni cheusi. Hicho unacholetewa kina rangi gani? Cheusi. Naomba mjomba Mshamu niletee kidonge kimoja watu wakione. Nifungulie hii kopo hapa. Fungulie kopo, tolee kidonge kimoja. Feitiço Preto. Ukiona lugha ya Kireno hujui, usiseme, utang'ata ulimi. Fungua tu hivi. Hata hapa betua tu hivi. Betua tu hapa. Basi nyofoa. Ngoja nimsaidie. Preto. Bahati nzuri kimoja kimeanguka na mimi nitakitumia hiki. Bahati nzuri kidonge kimoja kimeanguka na mimi nitakitumia. Mmekiona kidonge? Cha rangi gani? Cha rangi gani? Ndio maana hii dawa inaitwa Feitiço Preto. Inaitwa nini? Feitiço Preto.
Hii dawa, iki kidonge kimoja, umekiona hiki kidonge, uzito wake kwa ufanyaji kazi sawasawa na Power Safe 7. Umeona hiki kidonge? Yaani uzito wa kazi na uwezo wa utendaji kazi wa kidonge hiki tu kimoja sawasawa na dawa ya Power Safe. Unajua sindano za Power Safe, zile sindano za Power Safe zile 7, uzito wake katika utendaji sawa na kidonge hiki kimoja. Kama afya yako mgogoro, kidonge hiki hutakiwi kumeza. Nimeeleweka vizuri? Kama afya yako mgogoro, kidonge hiki usifanye nini? Usimeze. Na kidonge hiki ukikimeza usichukue masaa mawili uwe umekula na kushiba. Usipate shaka, nitawapa maelekezo, kuwa na amani. Ni kidonge chenye nguvu sana. Mti unaitwa Fetiso Preto. Mmea wa Fetiso Preto katika nchi ya Mozambiki unapatikana katika jimbo, katika wilaya ya Zambezian. Wilaya nini? Ya Zambezian iliyopo katika jimbo la Kaskazini, provinsi ya Kaskazini, katika nchi ya Mozambiki, katika nchi ya Msumbiji. Mti huu au miti hii inapatikana katika mlima. Mlima unaitwa Mlima Liko, unaitwa Mlima Liko. Unachotakiwa ukiingia Google, kama una kompyuta au una simu hivi sasa ya smartphone, andika Mount Liko, andika Mount Liko, andika Mount Liko. Mount Liko inaandikwaje? Unaandika M O U N T, alafu unaacha space, unaandika L O amini I C O, ndio neno linasomeka Liko, Mount Liko. Ukiandika hilo neno ukigugo, utakuja huo mlima, utauona mlima ambao umeumbwa mfano na kikapu au mfano wa meza, lakini huo mlima umezungukwa na msitu mkubwa wa mvua, unaitwa msitu wa mvua. Unaitwa nini? Msitu wa mvua. Ndiyo mahala pekee miongoni mwa maeneo duniani inanyeshewa mvua mwaka mzima, kila mwezi angalau mara mbili, pasina kuwa na ukame, pasina kuwa hapana juu pamepigwa na jua. Ndiyo mahala pekee mvua inanyesha mwaka mzima katika msitu huo bila ya kuwa na kiangazi. Mimea yake na miti yake, moja ya maajabu yake, inapopigwa na upepo inatoa sauti mfano wa miruzi. Katika mlima huo, katika msitu huo, hakai nyoka wa aina yoyote, wala haishi jini wa aina yoyote, awe mbaya, jini wa aina yoyote, nyoka wa aina yoyote, haishi katika msitu huo. Maajabu yake mengine, ikitokea una masheitani, ukifika tu katika mlima huo, ukifika tu katika msitu huo, basi unapandisha, na ukishapandisha unaanza kuhisi moto unakuchoma kwenye mwili. Sheitani aliye katika mwili wako anauacha mwili wenyewe, hata angekuwa jini wa cheketu, hata angekuwa jini wa maiti, hata angekuwa jini wa wako. Mabinti kutoka Misri walikwenda kutibiwa katika huo mti, katika huo msitu, kwa kupelekwa tu, basi mpaka leo hao mabinti wamepona kabisa mashaitani ambao walishindikana kwa dua zote unazozijua zinazoitwa za visomo, mashetani waligoma, lakini walipofika hapo ndio ikawa mwisho wa maajabu yao. Nachotaka nikuambie maajabu ya kidonge haya. Hiki ni kidonge kimetengenezwa kutokana na majani yake. Maajabu ya kidonge hiki, kuna baadhi ya masheitani, kuna baadhi ya majini, kuna uchawi. Kwa kukimeza tu kidonge hiki, kuanzia leo unaagana na maradhi mpaka Mungu alete mengine biidhnillah.
Sio kidonge cha kawaida hiki unakwenda kumeza. Umemwona huyu mwenyekiti wetu Ustadhi Othmani, huyu mwenyekiti wetu huyu, wiki iliyopita alikuwa anajisikia vibaya, akasema nahisi kama kuna sihiri mwilini mwangu. Mimi nilikuwa na kikopo kimoja kiko sitting room kwangu kwenye kabati ya kuwekea vitu. Akajitikia ufundi, akachukua kidonge kimoja akameza, akalala. Asubuhi akaamka, alikaa nyumbani kutwa nzima, anasema nauona mwili una flash baadhi ya vitu. Alijisaidia choo kinachenga chenga kama vile mfupa umesagwa. Nikuhakikishie tu, kidonge cheusi leo kinakwenda kuleta maajabu katika mwili wako, sema inshallah. Kuna ndugu zetu wa Masai wako hapa, wataalamu wa miti, wataalamu wa mimea. Wallahi wa Masai na ujuzi wao wote mti huu hawaujui. Mpe Masai anuse aniambie huu mti gani. Mpe yule pale Masai. Ushaujua? Mpe na huyo naye achunguze. Hata wewe hapa kama yuko mtaalamu wa miti, yeye anajua miti, akiunusa tu anajua, tunakupa hicho hapo. Wallahi utajua. Haupo Tanzania huo mti? Hakuna eh? Hujui eh? Masai huyo hapo kachemka, sema haujui. Hajawahi kuona. Sasa mnaanza kunielewa ninamaanisha nini? Hivi nyi wanadua mnaanza kunielewa ninamaanisha nini? Mnaanza kunielewa kwamba unakwenda kupata kitu hujawahi kukiona. Sasa huu inaitwa Fetiso Preto. Inaitwa nini? Fetiso Preto. Watu wa Tabora miezi 5 iliyopita tuliwapa vidonge hivi. Kuna watu walitapika mijusi na walijisaidia mijusi kutoka tumboni mwao. Kuna mtu alienda chooni akakikimbia choo, alitoka nje uchi, mtoto wa miaka 14, tumbo lilikuwa limeziba, limekuwa kubwa. Alipojisaidia akajisaidia kamba, kamba, kamba ikawa inatoka, alitoka mbio chooni. Kidonge hiki mtakwenda kuona makubwa watu wa Dodoma. Mtakwenda kuona makubwa watu wa Dodoma. Isra Islamic Dua Center sasa inatia nanga katika makao makuu ya nchi ya Tanzania, ambayo ni mkoa gani? Dodoma. Wana Dodoma, hii faida yenu. Wana Dodoma, hii ni bahati yenu. Wana Dodoma, hii ni kitu cha tofauti. Uzuri wa hii dawa inafanya kazi polepole pole. Inafanya kazi pole pole. Ukikimeza sasa hivi kinaanza kazi baada ya masaa 4, muda wa digestion system. Kwa hiyo utakimeza hapa hapa na maji, alafu ndio utakwenda kula chakula nyumbani. Hatutaki kiende nyumbani alafu ukaharibu kidonge chetu, nyumba zenu zingine chafu. Hatujaanza operation safisha majumba. Kuna operation safisha majumba itakuja baadaye. Tutakupeni kisa na barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutawapa nini? Kisa cha barua ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kuna mtu mmoja aliwahi kumwendea Mtume akamwambia, mimi nyumbani kwangu silali, usiku nasikia makelele, kuna watu wananiita, mara nasikia nyayo zinatembea. Ili jambo mimi linafanya watoto wangu wanapiga makelele, wanalia, nyumba yangu hailaliki. Nachotaka kutoka kwako Mtume, unipe dua itakayokwenda kuikinga nyumba yangu. Akaandika barua, kuna maneno akayaandika kwa hati yake, alafu akamkabidhi yule swahaba, akamwambia nenda kaiweke kwenye mchago wa kitanda chako uilalie kwa siku 3. Alipokwenda kuilalia ile barua, moja ya maajabu yaliyotokea, yule sheitani aliungua, akapiga kelele, akapiga shoti ya moto juu ya kile kipaa cha nyumba, yule sheitani akafa. Majini wengine wakawa wanapiga kelele usiku ule, wakamuotesha kwenye njozi, tunakuomba hii barua itoe usiku huu, utaangamiza kundi la majini wachafu waliopo katika eneo hili. Yule swahaba akalala na ile barua.
Asubuhi akaamka akenda kwa Mtume. Alipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamueleza, Mtume akamwambia, madhali imelala usiku mmoja, basi nyumba yako inakinga biidhnillah kwa muda wa miaka 40 shetani hataingia. Kaitoe usiwachaage, utawamaliza majini wa Mwenyezi Mungu. Hii barua tunayo na iko kwenye vitabu vya tiba, na barua hii tutawagawia mkoa wa Dodoma bure, kila mtu akaweke nyumbani kwake. Ulalie siku moja tu, hakuna kibwengo wala shetani atabaki. Hiyo inaitwa operation safisha nyumba, inakuja, jiandaeni. Tunakupa tiba ya kisheria isiyo na madhara. Weka mara moja tu nyumba, usiku mmoja au siku tatu, alafu toa barua. Tutakuelekeza sisi barua unaifanyaje. Ukitaka kusafisha maeneo na maeneo mengine, ukishailalia siku tatu, baada ya hapo utaichoma moto, alafu tutakwambia lile jivu lake unalitumiaje, bonge la kinga. Vyote hivyo utapewa hapa, tena utapewa bure. Sijui mnanielewa? Mimi naona bado hamjanielewa Dodoma. Ndugu zangu, Dodoma inakwenda kuwa eneo lingine kabisa kwa kuwepo taasisi ya Islah. Yaani wewe ubaki na maradhi, ubaki na shida, ubaki na matatizo, iwe Mungu kakadiria uwe mtihani kwako, lakini sio kwa sababu jitihada za kutatua zile zimeshindikana. Allah tuwafikishe, tuseme inshallah. Kwa hiyo tunakwenda kufanya jambo kubwa sana huko mbele, lakini leo tunawapa kidonge cha Fetiso Preto. Kinaitwa nini? Fetiso Preto. La, maneno ya Kireno hayo, utajua tu Kireno mdogo mdogo. Fetiso Preto ni dawa nzuri sana, ni dawa ina maajabu makubwa, inafanya kazi nyingi biidhnillah. Lakini jambo kubwa ninalolikumbusha zaidi ni Jumamosi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili inayokuja ndiyo funga kazi. Ndiyo nini? Funga kazi. Tunakwenda kuleta vitu vitatu, dawa tatu kwa wakati mmoja. Dawa gani hiyo? Dawa tatu tunazokwenda kukupatia wewe, tunakwenda kukupatia mafuta ya Star Anise yatakayokwenda na zawadi mbili, dawa ya unga wa Shajarati Nur, kwa maana ya mti wa Shajarati Nur, mti wenye maajabu makubwa, mti ambao ukiwa umekatwa, ukikaa unakauka, unaoza, lakini ukiuloweka ule mti unahuika tena, unakuwa mbichi kama haujawahi kuoza wala kukauka. Na mti huu utatolewa Ijumaa ya tarehe 3 pamoja na kombe. Utaupata mti huu kwa sharti tu umenunua chupa moja ya mafuta yanayoitwa Star Anise Oil. Utaupata mti huu na utapata kombe lako la maji ya dua ya nuru, chupa moja. Viwili hivi utapewa kuanzia siku ya Ijumaa ya tarehe 3 hapa hapa. Na gari ya kuuzia ni hiyo gari yetu ya Islah Islamic Dua Center. Haisi yetu itakuwa hapa na bidhaa hizo za vitu vitatu. Kutakuwa na mafuta ya Star Anise, kutakuwa na kombe la maji ya nuru, maji ya dua, maji ambayo yana siri nyingi sana, yana siri nyingi sana, yatapatikana hapa. Lakini kikubwa, mti wa Shajarati Nur unatakiwa kwenda kuloweka nyumbani. Utauchukua, utakwenda nao nyumbani, utachukua ndoo ya lita 10 au lita 18, ile ndoo kubwa. Utajaza maji, Utautumbukiza mti, utafunika ndoo, utauacha kwa masaa 24. Siku moja na masaa mangapi? 24. Kwa sababu hujui nuksi iliingizwa mchana au iliingizwa usiku, mkosi uliuvaa mchana au uliuvaa usiku, balaa ulikutana nayo mchana au ulikutana nayo usiku, kifungo ulikutana nacho mchana au ulikutana nacho usiku, kurogwa ulikutana nako mchana au ulikutana nako usiku, jini alikuingia mchana au alikuingia usiku, tatizo lilikupata mchana au lilikupata usiku. Maji haya unatakiwa ukayaroweke masaa 24. Ukiloweka leo asubuhi mpaka kesho muda kama ule, ndio utauibua mti wako, au ongeza lisali moja mbele. Tuko pamoja? Ukiweka jioni, weka mti wako muda kama ule, kwa muda kama ule, kesho yake tena muda kama ule, au ziada ya saa moja, ndio utauibua mti wako kutoka katika nini? Katika maji. Lakini mti huu wa shajarati nur utauloweka na sarafu za fedha, sarafu za pesa za 500 500 ya Tanzania. Kwa sarafu za Tanzania 500 ndiyo coin ya juu zaidi. Kwa hiyo utaloweka na sarafu ya pesa za 500 500, ziwe 3 au 5 au 7 au zaidi kwa kadri uwezavyo, lakini ziwe witiri, idadi yake iwe haigawiki kwa mbili. Yani ukizihesabu hesabu, ukiweka mafungu mawili, fungu moja lizidi sarafu moja, fungu moja liwe lina upungufu wa sarafu moja. Kama huku ziko 20, huku ziwe 21. Tumeelewana sawa sawa? Zote chukua zile sarafu zote, mimina kwenye maji kwa uwezo wako ulionao, mimina kwenye yale maji. Utachukua na kombe lako la nuru, utamimina kwenye yale maji, na ule mti wako utatia kwenye maji, funika, acha masaa 24. Yakifika masaa 24, ibua zile sarafu zako zitoe, ibua ule mti wako wa shajarati nuru utoe. Ule mti wa shajarati nur utakuwa mbichi kama mwembe wako ulivyo mbichi, na utapewa hapa mkavu kabisa. Ukishaloana, ukishakuwa mbichi tayari, na wengine utakuwa umeloana na maua yametokeza, yani una maua ishachanua maua, tuseme inshallah. Au watakaofanikiwa miti yao kuchanua maua hao ndo wamefuzwa, hao ndo wamefanikiwa zaidi katika dua yao. Alafu ule mti wako, yale maji yako sasa utayagawanya kuyaoga kwa siku 7. Utayagawanya kuyaoga kwa siku 7. Wewe mwenye nia uliyoweka sarafu mle utayagawanya kuyaoga siku 7, mara mbili kwa siku. Usiogee chooni. Sawa sawa. Utaoga asubuhi, utaoga na jioni. Ushaoga maji yako ya kawaida, ushajisuuza na sabuni, umemaliza, msafi mwili, unamimina maji yako kidogo kwenye ndoo, unachanganya na mengine kidogo, unaoga kwa nia unayoikusudia. Ikiwa unataka ndoa, ndoa yako ina shida, au hujaolewa au hujaoa, unamwambia Mwenyezi Mungu, mti huu ulikufa kisha ukachanua, kuanzia leo nataka mapenzi ya mume wangu, nataka mapenzi ya mke wangu, fulani bini fulani, fulani binti fulani, yachanue kwangu kama ulivyochanua mti huu. Furaha yake iwe kuniona mimi, furaha yake iwe kunibembeleza mimi, furaha yake iwe kadha kadha kadha, na anipe furaha isiyo kifani. Ikiwa mapenzi utatia nia hiyo kwa namna unavyotaka wewe. Ikiwa biashara, utamwambia Mungu, kama ilivyo biashara, mti huu umechanua, ulikuwa umekufa, mimi nafanya biashara ya duka, mimi nafanya biashara ya nguo, mimi nafanya biashara ya mgahawa, mimi nafanya biashara ya kadha wa kadha. Maji haya nakwenda kuyamwagia katika eneo langu la biashara, ichanue kama ulivyochanua mti huu, watu waupende biashara yangu, waione, wainunue, waifurahie. Alafu utamwagia katika eneo lako la biashara kwa siku ngapi? 3. Kwa siku ngapi? 3. Na we mwenyewe utaoga kwa siku ngapi? 3.
Wewe utaoga kwa siku 7 na pale utamwagia kwa siku 3 kwenye biashara, alafu utaniambia hiyo biashara itakwenda spidi kwa kiasi gani. Kama una nuksi na mikosi, mambo unayofanya hayaendi, mashetani kwako ni shida, wanakusumbua, wachawi ni shida, chukua mafuta haya, amini, chukua maji haya ya dua pamoja na mti wa shajarati nur, maji yake vilivyolowekwa pamoja. Chukua hayo maji, oga, mwambie Mwenyezi Mungu, mimi mwili wangu ulikufa kwa nuksi, mikosi na mabalaa, mashetani wamenizonga, mashetani wameniharibia, wachawi wamenikamata na vifungo sijui vya njia panda, sijui vya juu, sijui vya usiku, sijui vya mchana. Mungu, kama ninavyooga maji haya, wewe ndiye uliyesema kila kitu umekiumba kuwa hai kutokana na maji, yanavyotiririka maji haya kwenye mwili wangu bila nuru. Na hii ya kuwa mti wa shajarati nur na kombe la nur unapewa Dodoma, Tabora hawakupewa. Tabora walipewa mafuta ya zaitul fedha na mti wa shajarati nur. Hapa mnapata mti wa star anise, mnapata unga, mnapata mti wa shajarati nur na kombe la nuru ambalo kule Tabora hawakupata. Hapa tumekuongezeeni ziada. Kombe la nuru lina maajabu, hilo kombe lina maajabu. Hizo aya zimepigwa kisomo, zina maajabu, zina majibu. Wallahi mtakuja kuona majibu yake, tuseme inshallah. Kwa hiyo ikiwa wewe una mikosi, nuksi, vifungo, chukua maji yako, oga kwa siku 7 asubuhi na jioni, usinywe. Narudia tena, maji ya kombe ya nuru usifanye nini? Usinywe, oga tu. Kunywa utakunywa mafuta ya star anise kwenye kikombe cha chai, kijiko cha chai, nusu kikombe, kikombe kizima, unavyopenda wewe. Koroga, kunywa mafuta, ndio utakunywa. Tuko pamoja? Lakini niliwaambia mafuta ya star anise, ukichukua ule mti, ukishauloweka, ukishautoa ule mti, sawa sawa, unauanika tena juani au unaukaanga. Utachagua moja kati ya mawili, utaukaanga kwenye chombo mpaka uungue, au kwenye sifuria ukikaanga utaukaanga mpaka uungue, au utauanika tena mpaka ukauke, kisha utautwanga, utapata unga. Tumeelewana sawa sawa? Ukiukaanga unga wake utakuwa mweusi, una matumizi mengine. Ukiutwanga unga wake utakuwa wa rangi ya brown, wa mti mkavu, utakuwa na kazi nyingine. Ukiukaanga ukiwa mweusi, ule unga ukiwa mweusi, ukiuchanganya na mafuta ya star anise ukaupaka kwenye nyusi za nywele hizi za juu hizi, mnaziona hizi nyusi? Alafu ukatoka nje usiku wa saa 6, umekaa kwenye kiti, usivae nguo nyeupe wala yenye doa jeupe. Nguo ya rangi yoyote vaa, lakini sio rangi gani? Nyeupe wala yenye doa kubwa jeupe. Kaa chini. Wallahi hutoki siku mbili tatu, ila utawaona wachawi live kama unavyowaona mchana. Kuna watu hawaamini, watafanya. Naomba uwe na moyo. Ole wako upige makelele wakati wao hawakuoni. Wakikugundua wamekuona, wanakupiga kisasi. Kwa hiyo ukipaka humu unawaona, lakini mafuta ya star anise ikatokea umeyapaka mwili mzima au viungo vinavyochanjwa chale. Mnavijua viungo vinavyochanjwa chale? Mnavijua viungo vinavyochanjwa chale? Viwiko vya mikono kwa maana ya hapa, sawa sawa, mikono miwili hapa, hivi ndio viungo vya mikono, sawa sawa. Magoti, sawa sawa, kwenye nyayo hapo, sawa sawa, kiunoni, sawa sawa, shingo kwa nyuma, sawa sawa, chini ya shingo kwenye kifua kwa mbele, sawa sawa, nyuma ya masikio mawili, sawa sawa, na mbele ya paji la uso, sawa sawa. Ukipaka maeneo hayo, ukiyapata mafuta haya nyumbani kwako, watoto wako waogeshe mafuta haya kijiko kimoja kwenye maji vuguvugu kwanza, nyumba nzima waoge, alafu kila mtu apate chupa yake mpake kwa siku 3 mfululizo kwenye viungo hivyo. Kila chale aliyochanjwa, hata kama alichanjwa miaka 20 iliyopita, hiyo chale itapanda na utaiona. Kwa hiyo ili kujigundua una chale tochi, Mafuta haya yatakwenda kukuonesha unayo chale tochi au huna. Njia ya kuona utakwenda kuyapaka viungo nilivyovitaja. Wallahi, kuna watu wataziona chale mbichi kama zimechanjwa asubuhi. Kuna watu wataona chale zimeinuka, zimevimba nyeusi. Kuna watu wataona chale ukiimulika tochi inawaka kama almasi. Kuna watu wataona chale zinavuja damu. Chale zote za aina tano katika mwili wa mwanadamu zinazofanywa na majini na wachawi utaziona. Ukiiona chale, kwa maana ya kuiona, wengine watahisi kuwasha hayo maeneo, utasikia mwasho mpaka ujikune utoe damu. Sasa ukiona inawasha, chukua ya mafuta, sigina pale. Kusigina naeleweka eh? Sugua, sugua katika lile eneo na hayo mafuta yako, hiyo chale ndio unaifuta. Utafanya hivyo kusugua kwa asubuhi na usiku, ama asubuhi na jioni kwa siku 7, tayari utakuwa umeshafanya nini? Umeifuta hiyo chale na mwili umebaki salama. Wachawi wapo ndugu zangu, wachawi wapo. Na wengine wako hapa hapa, wachawi mmo, mnaniangalia tena, hawaamini, wanasema linawezekana hilo. Ngoja ukione kimbwembe, operation fichua wachawi, tutawaona. Liko jambo tutalifanya, wachawi tutawaona hapa hapa live wanacheza ye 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 hapa hapa, tuseme inshallah. Kwa hiyo niwaombe, mafuta ya Star Anise yanakwenda kufanya maajabu makubwa katika jiji la Dodoma. Ukinunua chupa moja ya mafuta unapewa mti wa Shajarati Nur moja na kombe la Nur moja, unakwenda kutumia nyumbani kwako. Kubwa zaidi, jitahidi kuhakikisha familia yako haikosi hata kwa bahati mbaya huduma hii katika nyumba zenu, tuseme inshallah. Lakini mafuta ya Shajarati Nur ni kinga ya nyumba. Kinga ya nini? Kuna watu nyumba zao hazina amani, mara michanga inamwagwa, mara vitu vinatembea, sauti na vishindo, mara makelele, mara kadha wa kadha. Naomba nikuhakikishie kwa idhini ya Allah, ukiyapata mafuta haya ya Star Anise utachukua chupa mbili. Utanunua chupa ngapi kwa ajili ya kinga ya nyumba? Mbili. Utatumia moja na nusu, itabaki nusu, na utaitumia kwa siku 3. Nusu moja, chupa moja ukiigawa nusu, nusu ya kwanza utaitia kwenye maji lita 20, utamwagia kona za uwanja wa nyumba yako kama unamiliki nyumba. Kama unamiliki chumba, utachukua nusu ya hiyo chupa moja, utaweka kwenye maji yako ya kwenye ndoo, utapigia deki vyumba unavyovimiliki na kumwagia kwenye kuta za kona ya nyumba. Utafanya hivyo nusu ya kwanza usiku wa kwanza, nusu ya pili usiku wa pili, nusu ya tatu usiku wa tatu. Fanya kuanzia saa 3 usiku kwenda mbele, usifanye kuanzia saa 3 kuja saa 12. Fanya kuanzia saa 3 kwenda mbele. Mwagia na pigia deki mara moja usiku mmoja, ndio utakapojua mwenye nyumba kama mchawi lazima uhame nyumba yake. Niliwapa kisa jana. Kuna mama mmoja ana mtoto wake anakaa kwenye nyumba ya vyumba 4, wamepanga wapangaji 4. Yule mama akachukua mafuta akayamwagia na kitandani kwake, ana mtoto mvulana. Kamlaza mtoto wake, kamwagia usiku kwenye kona, kaingia analala. Anamaliza kumwaga tu, anasikia kitu kinapiga kelele ndani ya uvungu wake, mtatuua jamaa hao! Si mmenielewa? Yaani mtatuua jamani. Ah! Kelele ya maana imetoka uvunguni. Baada ya makelele hayo, vyumba vyote vikaanza kufuka moshi, utafikiri tanuri la moshi. Wapangaji wenzake wote wakatoka nje, wakakimbilia, wakatoka ndani wakakimbilia nje. Sasa yeye anaona hii kelele imemtisha, akawasha taa, anataka kutoka nje, anamwamsha mwanawe, anatoka nje, anaona nyumba inafuka moshi kama inaungua. Wenzake wote vyumba vyao vinafuka moshi isipokuwa cha kwake. Asubuhi wakarudi usiku ule wakalala. Baada ya moshi kuisha, asubuhi mwenye nyumba anakuja, mwenye nyumba anampa notice na Ofa ya mwezi mmoja, amwachie nyumba yake. Kafukuzwa nyumba. Wallahi, tukio la kweli hilo, Tabora. Sasa usione mambo madogo, tunakwenda kufanya vitu vikubwa. Uzinduzi wa Star Anise na mafuta ya Star Anise na mti wa Shajarati Nur na kombe la Nur linakwenda kuharibu, kubomoa, kutikisa ngome za washirikina katika jiji la Dodoma, tuseme inshallah. Na unakwenda kupata tiba sahihi ya kumaliza matatizo yanayokusibu, tuseme inshallah. Niwaombe kwa dhati ya moyo kabisa, hii si ya kukosa. Na hapo utapata mafuta haya, utapata kombe la Nur na mti wa Shajarati Nur. Ndiyo maana ya kutoa ofa hii. Tunataka familia yote itakayofanikiwa siku hizo tatu ifurahie, iwe matangazo kwa wengine, tuseme inshallah. Unaweza chupa 10 nunua, unaweza chupa 5 nunua, unaweza chupa 20 nunua. Usiende kuyauza, yatumie, yaweke nyumbani. Kuna watu sasa atakaje anunue aende akauze. Usiwauzie watu kwa bei kubwa. Naomba mfaidike na faida hii tunayokwenda kuwapa, tuseme inshallah. Ndugu zangu, nimeeleza kwa ufupi sana mafuta haya pamoja na mti wa Shajarati Nur. Sikwambii kombe. Kombe la Shajarati Nur ni maji yaliyosomewa aya za Qur'ani. Ni maji yaliyosomewa aya za Qur'ani, aya zote zinazozungumzia mambo ya nuru na kung'arisha nuru. Vifungo, ulio na nuksi, ulio na mikosi, vote hizi ni funguo za kwenda kuufungua mwili wako. Tunakupa 3 in 1, tunakupa 3 in 1, tunakupa matatu ndani ya moja kwa pamoja, ili wewe ufaidike zaidi. Ni jambo kubwa linakwenda kufanyika katika mji wa Dodoma. Tuseme inshallah. Tuseme tena inshallah. Lakini baada ya tarehe 5 kukamilika, tarehe 6 ndio tutahamia rasmi kwenye jengo letu jipya la ofisi lililopo katika eneo la barabara ya Bahi au Bahi Road, karibu na makaburi ya Bahi Road ya roundabout ya kuelekea Singida. Tumeelewana vizuri? Pale roundabout ya kwenda Singida na kwenda mkoa gani? Iringa. Ukiwa unaelekea Singida, kushoto kuna makaburi, sawa sawa. Upande wa kulia ng'ambo ya pili ndio tumepata ofisi hapo. Pale pale kituoni, ukishuka tu kwenye kile kituo, kiwe cha kwenda kule au cha kwenda huku, ukiangalia ng'ambo ya barabara utaona barabara inakatisha kwenda upande wa pili. Unaifuata ile barabara, kuna pale kuna pabu inaitwa Coxi Pub. Inaitwa nini? Coxi Pub. Pale pale kwenye Coxi Pub, nyumba ya nyuma yake hapo tuna jengo kubwa hapo, hiyo ndio hospitali, na sasa ukarabati unaendelea. Tarehe 6 tunafungua rasmi hospitali hiyo, mashine zote zitakuwa pale, vipimo vitakuwa bure kwa muda miezi 3 mfululizo, utapimwa bure, yaani unapimwa kila kitu bure, tuseme inshallah. Utachangia gharama za matibabu. Na hapo kutakuwa na vyumba viwili vya madaktari. Kutakuwa na chumba cha daktari ya magonjwa ya kibiolojia na kutakuwa na chumba cha magonjwa ya daktari yasiyokuwa ya kibiolojia. Yaani ukifika pale ukibaki na maradhi, jua Mungu kakadiria, sio kwa sababu ya upungufu wa ile huduma. Biidhnillah tutakupa kitu cha ziada, tuseme inshallah. Kwa hiyo ni muda wa kujiandaa kwenda tarehe 6 tutafanya utaratibu wa kuanza kuandikisha watu wanaotaka vipimo pale, na wewe ingia katika kundi la kwanza hilo, tuseme inshallah. Kwa hiyo ndugu zangu, tunakwenda kuwapa kitu chenye faida. Lakini tarehe 6, amini tarehe 5 na tarehe 4, tarehe 4 na tarehe 5, namaanisha Jumamosi na Jumapili ijayo, dua haitafanyika hapa msikitini. Tuko pamoja? Dua itahamia wapi? Itahamia wapi? Uwanja gani? Uko wapi? Mmeuona? Uwanja gani? Huo hapo wa shule ya msingi, tutakuwa hapo.
Na haitafanywa asubuhi, dua itakuwa saa ngapi? Jioni, saa 9 kamili mpaka saa 1 za jioni tutakuwa pale. 9 kamili mpaka 1 jioni. Nani na nani tutakuwa nao? Wa kwanza kabisa tunakuwa na nani? Sheikh Rajab Abdallah Mungi, kipenzi cha Mwenyezi Mungu na kipenzi cha wanyonge. Lakini ataungana na Alhaj Sheikh Sharif Mikidadi Robert wa Matongo, yule wa Tabora anashuka Dodoma.
Takbir.
Tutakuwa na Sheikh Adam almaruf Aba Janawi kutoka Mwanza, pafu la mbwa hilo, anatisha kwa dua. Tuseme inshallah. Yani wewe tena ukiikosa dua hii sijui unataka dua gani upewe. Hiyo dua itakuwa dua ya aina yake. Kuna mtu atakuja uwanjani anaondoka maradhi yote na shida kazi ya chapale, anakwenda nyumbani kula raha tu. Tuseme inshallah. Tuseme tena inshallah. Tuseme tena inshallah. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwahakikishie tunakwenda kwenye mafanikio. Tunakwenda kwenye mafanikio kwa idhini ya Subhanahu wa Ta'ala, panapo uhai na majaliwa yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kadari ya Mungu tu juu yangu, basi amependa kuwafanyia wepesi waja wake kupitia mimi. Hakuna lolote, sina muujiza wala sina karama. Karama na miujiza, karama anayo Sheikh Mungi pale, miujiza wanayo mitume na manabii. Si wengine, kazi yetu kumuomba Mungu tukulia. Siri kubwa tunayoifanya sisi na timu yangu, tuna siku maalum tumezipanga za visimamo vya usiku. Yako baadhi ya magonjwa, hata tukiletewa mgonjwa huwa tunapanga kusimama usiku. Kuna baadhi ya wagonjwa, ili tufanye dua zao na matibabu yao, tunajizima usingizi, mimi na wenzangu, tunaacha wake zetu, tunasimama usiku kwa ajili ya maradhi yako, ili wewe Mwenyezi Mungu akufungulie wepesi. Kwa siri kubwa kwenye hili, sisi tunasimama tu usiku. Walillahi alhamdu, leo ni usiku wa kuamkia Jumatatu. Leo tuna kisimamo usiku tukielekea katika jambo kubwa. Leo tuna nini? Kisimamo usiku tukielekea kwenye jambo kubwa, na tutakuwa na kisimamo cha siku ngapi? Tatu. Mimi na timu yangu tutasimama siku tatu mfululizo, Jumapili kuamkia Jumatatu, Jumatatu kuamkia Jumanne na Jumanne kuamkia Jumatano. Tutasema na Mwenyezi Mungu usiku ili Mwenyezi Mungu akatie hidaya, atengeneze yale mnayoyakusudia, yale yote ambayo tunakwenda kuyafanya. Sababu sisi tunaamini Mungu ndiye mfanyaji, sisi hatuna uwezo. La haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billah. Hiyo ndo kubwa, hakuna hila wala nguvu isipokuwa kwa kadari yake tu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ninachokuombeni na nyinyi mkipata muda simameni usiku kumuomba Mwenyezi Mungu. Kama una majanga na matatizo yanakusumbua, leo simama usiku, mwambie Mungu. Ukiweza kesho funga. Sisi tunasimama usiku na kesho Jumatatu baadhi yetu tutafunga, lakini lengo ni kumuomba la ilaha kwa ajili ya kituo hiki cha Dodoma. Mungu atie hidaya, mambo yaende. Tuseme inshallah, tuseme inshallah. La mwisho, la mwisho, leo ni siku ya 4 tangu tumeanza dua, kwa maana siku 2 za wiki iliyopita na siku 2 za wiki ya leo tunaimalizia na tunamalizia dua. Kuna yule dada yangu wa jana, yule namuhitaji sana, alinifuata pale. Yule dada niliyesema jana alipotumia maji ya dua akaota nampa kidonge, lakini alikuwa na shida. Yule dada alikuwa na shida kubwa, wallahi alikuwa na shida kubwa. Yule alikata hedhi kwa zaidi ya miaka 6-7 nyuma, alipata tatizo akazaa mtoto akafariki. Yule dada yupo? Naomba nyosha mkono. Alikuja yule dada, nyosha mkono wako dada. Yupo, yupo eh? Na wewe naomba uwe watu wa mwanzo kukabidhiwa kidonge, na kidonge hiki nitakukabidhi mwenyewe. Kama ulivyoona kwenye ndoto ndivyo nitakavyofanya. Nitakupa hiki kidonge mwenyewe. Leo hii nitakukabidhi. Wale wanakuja na hayo maji, mkienda kutumia mtaona zawadi kubwa sana mtapata. Na mimi wenyewe Wamasai wawili nitawapa vidonge 5. Wewe nitakupa 5, wewe nitakupa 5. Utameza kimoja kimoja, vingine pelekea mama yoyo nyumbani. Sawa sawa.
Pelekea mama yoyo nyumbani vingine, nitakupa vitano. Wewe nitakupa vitano na wewe nitakupa vitano zawadi kwa sababu ya kupelekea mama yoyo nyumbani. Tuseme inshallah. Wengine wote mliobaki mtapewa kimoja kimoja kwa aliyekuja tu. Lakini utaona maajabu makubwa. Kwa hiyo inshallah, mkurugenzi wa idara ya habari, mawasiliano na mahusiano wa taasisi ya Islah Islamic Dua Center, Alhabibi Ustadhi Ali Ngamba, tuko naye hapa. Ni mmoja wa vijana wasomi katika nchi yetu na ni mmoja wa vijana weredi katika nchi yetu, na yeye ndio atakayekuwa anasimamia program. Waliosikiliza redio jana walisikia sauti yake, redio zetu zote mbili. Mlisikia sauti yake? Wangapi walisikia sauti yake? Kumbe watu wanaendelea kusikiliza redio, wengine wavivu hawasikilizi. Nunua hata redio 5,000 usikilize mle, ndio unapata faida zaidi.
Hata simu tu.
Au simu yako ya mkononi sikilizia hapo. Mbona mmekuwa wavivu kusikiliza vipindi? Wengi wenu kusikiliza taarabu na umbea tu. Kama unaweza mtie kamba umzuie, tahamaki chini kachimba naemie, unaemewa mtu utakwenda motoni. Eti kama unaweza mtie kamba umzuie, tahamaki chini kachimba naemie, unachekelea zinaa utakwenda motoni. Ulikuwa huna ndo nimekupa. Mimi si mzee wa vimondo. Najua misemo ya mtaani kuliko unavyofikiria. Mimi si shehe kijana. Alokuambia mimi mzee nani? Mzee anakuwa na wake wengi. Kama mambo ya uongo hapo. Bado kijana kabisa, mwenyewe najiona baby na Mama Ibrahim ananiita baby. Ila ile mke wangu naye kuniita baby. Hivi baby lakini maana watu wenyewe wote ishakuwa ikama tunaitana baby, mapenzi ujinga. Basi ndugu zangu, baada ya hayo sasa tuingie katika programu ya dua.
Kwa makazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu stendi hadi saiti, na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote. Ukubwa wa viwanja ni futi 50 kwa 40, bei yake ni shilingi 1,300,000 tu, na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa, na kwa wateja wenye kuhitaji kufika, usafiri upo kuanzia wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam mpaka saiti ni bure, bila kusahau huduma za kijamii zote zinapatikana kama vile maji, umeme na nyumba za ibada. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0673035288 na 0755105124. Nyote munakaribishwa kupata viwanja kwa bei nafuu, kwa bei nafuu.
Hii ni Mtoro TV.